Kwa kufuata wanachofanya wazazi wako. Huwezi kutimiza hatima yako kwa kufuata wanachofanya watu. Huwezi kutimiza hatima yako kwa kuiga mtu amefanya kitu. Ishi kwa ndoto na maono ya kimungu. Mtu mwenye ndoto na maono ya kimungu anaona kile Mungu anaona. Mtu mwenye ndoto na maono ya kimungu ana ufunuo kutoka kwa Mungu na sio kutoka kwa watu. Haleluya! Kwa sababu hatima yako imeungamanishwa na kusudi, na ile kusudi linategemea unaona nini. Katika Yeremia 1 mstari wa 11 na 12. Yeremia 1 11 12. Wakati Mungu amemtokea Yeremia mara ya kwanza, Yeremia hakujua yeye ni nani. Mungu anamwambia kabla hujaumbwa nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa sababu hajui, ni mjinga, akasema Mungu mimi siwezi, mimi ni mtoto. Lakini baadaye alipoendelea kujifunza na kusikiliza kile Mungu anasema, akaanza kufunguliwa fahamu zake. Katika hii mstari wa 11 Mungu anamuuliza Yeremia, waona nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Bwana akamjibu, umeona vema, kwa sababu mimi Mungu naliangalia neno lako nipate kulitimiza. Sasa ukiishi kwa ndoto na maono ya kimungu utaanza kuona kile Mungu anaona. Maana maono ni uwezo wa kuona, lakini sio tu kuona kwa macho haya. Maono ni uwezo wa kuona kile Mungu anaona kwa ajili yako. Haleluya! Wakati mwingine naweza mwenyewe kwa akili zako usigundue nini Mungu anaona kwa ajili yako, lakini ukianza kuwa na ndoto na maono ya kimungu unaanza kupata ufunuo wa kimungu. Haleluya! Ishi kwa ndoto na maono ya kimungu. Mwandishi mmoja anasema mtu maskini kuliko wote duniani ni yule ambaye anaishi pasipo ndoto za kimungu. Anaishi tu kwa sababu alizaliwa, anaishi kwa sababu kumekucha, anaishi kwa sababu yupo. Hatuishi kwa sababu tupo, kwa sababu sio kila aliyopo anaishi, ana maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kufikia hatima yako kama huoni hatima yako. Huwezi kufikia hatima yako kama huoni hatima yako, na huwezi kuona hatima yako kama unatumia akili zako. Wanaoona hatima ni wale ambao wana ndoto na maono ya kimungu. Hao ndio wanaona kile Mungu alichokiona kwao kabla hawajazaliwa. Hao ndio wanaweza kufikia kile Mungu alichoona kwao kabla hawajazaliwa, sio wale ambao wanaangalia mila na mazingira waliopo. Haleluya! Na hatujaitwa kuishi kwa kuona na macho ya nyama, tumeitwa kuishi kwa kuona kwa roho. Ndio maana inasema katika Ibrania 11 mstari wa kwanza hadi wa sita. Ibrania 11 1 hadi 6. Basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa, hawakusoma vitabu vilivyosema Biblia kwamba Mungu yupo, walishuhudiwa kwa imani. Lakini mstari wa sita anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana anayemwendea Mungu sharti aamini kwamba yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Sasa imani ni kuona visivyoonekana. Mtu anayeishi kwa ndoto na maono ya kimungu ana uwezo wa kuona visivyoonekana na macho haya. Na Mungu hajatuitia kufuata matukio. Mungu ametuitia kuamini visivyoonekana, na tunabarikiwa kwa kuamini visivyoonekana. Tunaona ukuu wa Mungu kwa kuamini visivyoonekana. Tunaona utendaji wa Mungu kwa kuamini visivyoonekana. Ibrahim alipoitwa na Mungu aliambiwa, toka katika nchi yako, toka katika jamaa zako, toka nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alikuwa haioni kwa macho. Ukisoma Ibrania 11 mstari wa 8, Biblia inasema kwa imani Ibrahim alipoitwa aache nchi yake akaondoka, asijue anakokwenda, kwa sababu macho ya mnyama hayakujua. Lakini huyu alikuwa na ndoto na maono ya kimungu. Ni wenye ndoto na maono ya kimungu wataiona hatima Sasa kuna watu walikuwa wanaota ndoto za ugali wakiwa wanasafiri jangwani kwenda nchi ya ahadi. Mungu anataka waone kama Mungu aonavyo, wao wanataka waone kama wao waonavyo. Mungu anaonyesha uzima, wao wanaona mauti. Mungu anaonyesha nchi ya ahadi, wao wanaona makaburi. Wakapewa sawa sawa na walivyoona. Sikiliza nikwambie, Mungu hatendi kazi tofauti na wewe unavyoona. Na maisha yako mpendwa, yamefungwa na maono yako. Ukubwa na mafanikio ya maisha yako yanategemea uwezo wa kuona. Kama huwezi kuwa na ndoto na maono ya kimungu, utabaki hivyo hivyo miaka nenda rudi, hatutaona mabadiliko. Lakini kama tunataka kutembea na Mungu na kwenda viwango vingine, kama vilivyonena mwaka huu 2024 ni wa kutembea kwa viwango vingine, lazima tuhame kutoka kwenye tunachoona wenyewe na tuanze kuwa na ndoto na maono ya kimungu. Haleluya! Kwa sababu ni wale tu wanaoona kile Mungu anaona ndio watafika kule Mungu anataka wafike. Na Mungu anasema nawapeleka nchi ya ahadi, unasema tunakufa jangwani, tofauti na mawazo ya Mungu. Mungu anakuambia nataka nikufanye kuwa nabii, unasema mimi siwezi. Mtakwenda na Mungu? Mungu anataka kukuinua katika vipawa, unasema mimi sikuzoea. Kwani kuna mtu anafanya kazi ya Mungu kwa mazoea? Mungu anataka akupe kazi kubwa kuliko wewe unasema sina uwezo. Kwani Mungu aliita wenye uwezo? Haleluya! Ukitaka kufika hatima yako na ukitaka kuwekeza kwenye hatima yako, wekeza kwa kuishi kwa ndoto na maono ya kimungu. Mungu hafanyi kazi na wasioona. Kwa taarifa yako, if you see nothing, God can do nothing to you. Weka tu hivyo. Kila tukisema jambo, mimi siwezi. Kitangaza maombi, siwezi. Kitangaza kufunga, siwezi. Tangaza kutoa, siwezi. Sasa wewe unaweza nini? Siwezi chochote. Sasa kwa nini ulizaliwa duniani? Siondoke. Mungu hatumii wanaosema hawawezi, wala Mungu hatumii wasioona. Kwa kiwango ambacho tunauona ukuu wa Mungu na kuingia kwenye huo ukuu, kwa kiwango hicho hicho Mungu anatembea na sisi. Kwani Biblia inasemaje kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 hadi 18? Yakobo 5:16 hadi 18. Nasema, ungameni dhambi zenu kwa ninyi mpate kupona. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, hakuwa malaika, hakushuka mbinguni, alikuwa mtu kama sisi. Aliomba kwa bidii, akasema mvua isinyeshe, na mvua ikamtii. Ni mtu. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa anaona kile wengine wanaona. Wapendwa, dunia tunayoishi iko contrary na kile Mungu anataka, yaani iko kinyume. Sasa ukifuata dunia utapingana na Mungu. Dunia haijawahi kutoa nafasi ya Mungu kwamba sasa nafasi ni ya Mungu. Dunia inataka watu wanaoona tofauti na dunia inavyoona, wanaotembea tofauti na dunia inavyotembea, na hao ni watu ambao wanaishi kwa ndoto na maono ya kimungu. Haleluya! Mungu anasema umeona vema, kwa sababu ninaangalia neno langu nilitimize. Unaona nini? Usiishi tu kwa kubuni, usiishi kwa kuzania, wala usiishi kwa hofu, wala usiishi kwa kutishiwa. Yaani mtu mmoja tena kutisha, unakuwa mnyonge, yaani mnyonge nyumbani kwako, mnyonge mtaani, mnyonge kanisani. Sasa uhuru utapata wapi? Nchi yenyewe ya Tanzania ilipata uhuru mwaka 61, alafu unaishi kama mtumwa. Lakini wewe pia uko ndani ya Kristo, umekuwa huru kweli kweli. Unawezaje kuwa mtumwa? Kwa sababu unaona tofauti na Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kutimiza kile unaona, na hapo ndipo kwenye hatima. Wakati Yusufu akiwa Misri alikuwa anaona hatima, hakuwa anaona ufungwa. Ndio maana akiwa kwa Potifa aliwekeza kwenye hatima. Unajua maisha ya Yusufu hayakutaka faida kwa Potifa, alitaka faida kwenye hatima.
Ndio maana alikuwa tayari kufanya kila kitu kuilinda hatima yake. Alikuwa tayari kutokutenda dhambi kulinda hatima yake. Alipoenda gerezani akawekeza kwenye hatima yake, mwisho Mungu akamtokea. Mungu huwatokea wale ambao wanaishi kwa ndoto na maono ya kimungu, wale wanaoona vitu vya kimungu. Na uwezi kuviona ukiwa unatembea barabarani, unahitaji kutulia kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la tatu, tumia vizuri kila fursa inayokuja mbele yako. Tumia vizuri kila fursa inayokuja mbele yako. Kama kuna jambo watu limewafanya wawe nyuma siku zote za maisha yao, hawatambui kutumia vizuri fursa inayokuja mbele yao. Kama kuna watu ambao wamekuwa hawajulikani siku zote, japokuwa Mungu alishawajulisha, kwa sababu hawatumii vizuri fursa inayokuja mbele yao. Fursa inakutoa. Nimewahi kuwashuhudia hapa kwamba nilipokuwa chuoni mwaka 2005 nilikuwa namwamini Mungu juu ya mambo yasiyowezekana kwangu, maana kila mtu ana mlima wake, sawa? Mlima wangu ulikuwa nini? Lugha ya Kiingereza. Nilikuwa siwezi. Nikamwambia Mungu, ninakuamini kwamba kama walioweza walikuwa watu na mimi ni mtu, naamini